Aliacha heshima, aliacha utukufu, aliacha mamlaka, akatoka mbinguni akauvaa mwili, na yeye akaja kufa kwa ajili ya dhambi zetu. Alikubali aibu, alikubali mateso, alikubali mahangaiko. Neno la Mungu linasema Mungu aliuliza mbinguni, ni mtume nani atakayeenda kufa kwa ajili ya dhambi za wanadamu? Neno la Mungu linasema hakuonekana mtu isipokuwa Yesu ndiye aliyekubali kufa kwa ajili ya dhambi zangu, ndiye aliyekubali kufa kwa ajili ya dhambi zako, ndiye aliyekubali kufa kwa ajili ya dhambi za wanadamu katika hii dunia. Inua mikono yako juu. Yesu alikufa msalabani, na kupitia msalaba tuko huru leo, na kupitia msalaba hatuhesabiwi hatia, na kupitia msalaba hatutaangamia tena, wala moto wa jehanamu hautatuhusu, kwa sababu Yesu alilipa gharama pale msalabani. Shangilie Yesu kwa makofi. Hajatosha wa mama, vigelegele kwa Yesu. Kama unaamini Yesu alikufa msalabani kwa ajili yako, pigie Bwana Yesu makofi makubwa. Shangilie Yesu kwa makofi makubwa. Haleluya. Geuke jirani yako mwambie leo ni siku yako. Mungu ameandaa jambo kubwa sana kwa ajili yako. Haleluya. Bila kupoteza muda, naomba chukua Biblia yako hapo ulipo ukiwa umesimama. Worship Mungu ukiwa umesimama, tunakwenda kusoma maneno matakatifu. Tunasoma kile kitabu cha Luka Mtakatifu sura ile ya 23 kuanzia ule mstari wa 27 na kuendelea. Luka Mtakatifu sura ya 23 mstari wa 27. Neno la Mungu linasema, mkutano mkubwa wa watu wakamfuata, na wanawake waliokuwa wakijipiga vifua na kumwombolezea. Yesu akawageukia akasema, enyi binti za Yerusalemu, msinililie mimi, bali jililieni nafsi zenu na watoto wenu. Kwa maana tazama, siku zitakuja watakaposema, heri waliotasa na matumbo yasiyozaa na maziwa yasiyonyonyesha. Ndipo watakapoanza kuiambia milima, tuangukieni, na vilima tufunikeni. Kwa kuwa kama wakitenda mambo haya katika mti mbichi, itakuwaje katika mkavu? Wakapelekwa na wawili wengine wahalifu wauawe pamoja naye. Na walipofika mahali paitwapo fuvu la kichwa, ndipo walipomsulubisha yeye na wale wahalifu, mmoja upande wa kuume na mmoja upande wa kushoto. Yesu akasema, Baba, uwasamehe, kwa kuwa hawajui watendalo. Wakagawa mavazi yake wakipiga kura. Watu wakasimama wakitazama. Wale wakuu nao walikuwa wakimfanyia mzaha, wakisema, aliokoa wengine na ajiokoe mwenyewe, kama ndiye Kristo wa Mungu mteule wake. Wale askari nao wakamfanyia dhihaka, wakimwendea na kumletea siki, huku wakisema, kama wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi, Ujiokoe mwenyewe. Na juu yake palikuwa na anwani, huyu ndiye mfalme wa Wayahudi. Na mmoja wa wale wahalifu waliotundikwa alimtukana akisema, je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi. Lakini yule wa pili akamjibu akamkemea akisema, wewe humwogopi hata Mungu, nawe u katika hukumu hiyo hiyo. Nayo ni haki kwetu sisi, kwa kuwa tunapokea malipo tuliyostahili kwa matendo yetu, bali huyu hakutenda lolote lisilofaa. Kisha akasema, Ee Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Yesu akamwambia, amini amini nakuambia leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. Hapo ilikuwa yapata saa 6, kukawa giza juu ya nchi yote hata saa 9. Jua limepungua nuru yake, pazia la hekalu likapasuka katikati. Yesu akalia kwa sauti kuu akasema, E Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Alipokwisha kusema hayo, alikata roho. Yule akida alipoona yaliyotukia, alimtukuza Mungu akasema, hakika yake mtu huyu alikuwa mwenye haki. Na makutano yote ya watu waliokuwa wamekutanika kutazama mambo hayo, walipoona yaliyotendeka, wakaenda zao kwao wakijipiga-piga vifua. Na wote waliojuana naye na wale wanawake walioandamana naye toka Galilaya wakasimama kwa mbali wakitazama mambo hayo. Haleluya! Pigie Bwana Yesu makofi. Keti hapo ulipo. Paza sauti yako, sema agano ndani ya damu ya Yesu.
Agano ndani ya damu ya Yesu.
Tunapozungumzia imani yetu, tunapozungumzia wokovu, msingi wetu ulianza pale Yesu alipokufa pale msalabani. Watu wengi leo wanasherehekea Pasaka ila hawaijui nguvu ya Pasaka. Watu wengi leo wanasherehekea Pasaka ila hawajui tafsiri halisi ya Pasaka juu ya maisha yao. Tunapozungumzia Pasaka, tunapozungumzia wokovu, ukisoma neno la Mungu utagundua Pasaka haikuanza pale Yesu alipokufa msalabani. Pasaka ilianza tangu wakati ule Mungu alipowatoa wana wa Israeli kutoka kwenye nchi ya utumwa Misri na kuwapeleka kwenye nchi ya ahadi, nchi ya maziwa na asali, Kanaani. Kwa hiyo tunapozungumzia Pasaka tunazungumzia ukombozi. Tunapozungumzia Pasaka tunazungumzia kuinuliwa kutoka kwenye utumwa na kupelekwa kwenye neema, kutoka kwenye mateso na kupelekwa kwenye pumziko. Ndio maana Mungu alimwambia Musa, sasa nimesikia kilio cha watoto wangu, nitawatoa Misri, nchi ya utumwa, na nitawapeleka kwenye nchi ya maziwa na asali. Kwa hiyo unaposikia Pasaka ni sherehe ya kutoka kwenye utumwa. Watu wanasherehekea kukombolewa. Neno la Mungu linasema Mungu ataukunja uso wake juu ya yeyote alaye nyama pamoja na damu, kwa sababu tunapozungumzia damu tunazungumzia uhai. Ndio maana malaika wa Bwana alipoona damu juu ya vizingiti, juu ya mlango, Sema amina. Kwa hiyo malaika wa Bwana alipoiona ile damu aliona uhai juu ya watu wa Mungu. Kwa hiyo Yesu alipokufa pale msalabani, ukisoma awali utaona neno la Mungu linasema Yesu alichukua kikombe akashukuru, akasema, twaeni mnywe wote, kwa kuwa hii ni damu yangu inayoenda kufanya agano jipya. Sema amina. Maana yake ni kwamba agano jipya tunaloishi kwalo leo linatokana na sababu ya Yesu kufa pale msalabani, inatokana na sababu ya Yesu kutoa uhai wake kwa ajili yetu sisi. Sema amina. Kwa hiyo unapozungumzia Yesu kufa pale msalabani, unazungumzia kwa habari ya yeye kuimwaga damu yake, kutoa uhai wake kwa ajili ya dhambi zako. Sema amen. Sema amen. Damu imebeba siri ya ajabu sana. Ndio maana hata makuhani wa shetani wanatumia damu kufanya maagano. Kuna wengine wanaambiwa peleka kuku, na yule kuku anapochinjwa ile damu inatumika kufanya agano, kwa sababu damu ni uhai, na kila kinachotamkwa juu ya uhai lazima kiwe hai. Unaona watu wa mataifa na makuhani wa shetani wanajua kutumia mambo ya huu ulimwengu, lakini watu wa Mungu wameshindwa kusimama kwenye msingi wa habari ya Yesu kufa pale msalabani ili maisha yao yaweze kuwa hai. Sema amen. Yesu alimwaga damu yake pale msalabani